Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Hatimaye siku ya jana tuliweza kushuhudia kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kuondoka nchini kuelekea nchini South Africa kwa ajili ya kujiandaa kucheza mchezo wa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs. Na msafara wa wachezaji basi uliweza kuondoka ukiwa na wachezaji 24, huku mchezaji wa 25, mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, aliweza kuachwa sehemu ya kikosi cha Simba kutokana na ishu ya kukamilisha vigezo vyake vya kusafiri kuelekea nchini kule South Africa. Kabla tujaendelea mbali kwa kile ambacho South Africa wameweza kukisema ama timu ya soka ya Kaizer Chiefs wameweza kukizungumza baada ya timu ya soka ya Simba Sports Club kutua nchini South Africa. Dondosha maoni yako. Je, pengo la Morrison litaonekana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ama Morrison hana umuhimu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Dondosha maoni yako hapo chini. Fahamu, baada ya kikosi cha Simba Sports Club kutua katika uwanja wa kule uwanja wa kimataifa wa ndege Johannesburg nchini South Africa, basi timu hiyo iliweza kwenda katika hoteli za nyota 5, na baada ya hapo tukashuhudia kikosi cha Simba kiliweza kukutana na ubalozi wa nchini Tanzania, kisha kikaweza kufanya mazoezi kwa mara ya kwanza wakiwa katika nchi ya South Africa ili kuweza kuyazoea mazingira. Na kwa upande wa msemaji wa klabu ya soka Simba Haji Sunday Manara ameweza kusema kwamba wataenda kuushangaza mpira wa Afrika kwa kuifunga Kaizer Chiefs wakiwa ugenini, kwa sababu kwa upande wao kila kitu na maandalizi yako poa kama walivyotarajia. Kwa upande mwingine, ifahamike timu ya soka ya Kaizer Chiefs ni mabingwa wa kukamia mechi ngumu. Ifahamike Kaizer Chiefs kiukweli licha ya kwamba imekuwa na msimu mbovu Africa Kusini, ikiwemo kufungwa na timu ndogo ndogo, lakini wameshinda mechi mbili ngumu za kupania. Msimu huu Kaizer Chiefs wamewachapa watani wao wa jadi, yani Orlando Pirates, katika pambano la watani wa jadi wa Soweto. Bila kusahau kama vile haitoshi, Kaizer Chiefs ndiyo timu iliyoharibu rekodi nzuri ya Mamelodi Sundowns ya kucheza bila kufungwa katika ligi kuu Africa Kusini katika msimu huu. Vile vile tunaishuhudia Kaizer Chiefs iliweza kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kufungwa mechi nyingi. Wao waliweza kufungwa mechi moja tu na waliweza kusare mechi mbili na kuweza kushinda mechi tatu. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaiona Kaizer Chiefs ya sasa na yenyewe kwa upande wao watauchukulia mchezo huo wa Simba kwamba ni mchezo wa fainali kwa sababu ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo na wao wanahitaji kuonyesha ubingwa wao. Lakini kwa upande mwingine kocha wa Kaizer Chief ameweza kuihofia timu ya soka ya Simba Sports Club. Huyu ni Gavin Hunt, huyu kocha mkuu wa kikosi cha Kaizer Chief. Kwa upande wake amesema hivi, timu yoyote watakayopangwa nayo basi ni ngumu, alisema bosi wa Kaizer Chief. Vile vile akasema kwamba Simba walikuwa na mwenendo mzuri kunako hatua ya makundi, waliwafunga Al Ahly, hakika hatuwezi kuwachukulia kirahisi, itakuwa mechi ngumu sana. Kwa sasa tunajiandaa kwa mchezo huo. Lakini Kaizer Chief watawakaribisha Simba katika mkondo wa kwanza. Huu utachezeka siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 5 2021, yani siku ya Jumamosi, katika uwanja wa South Africa kule wa FNB Stadium majira ya saa 12 jioni kwa saa za South Africa, huku saa 1 usiku kwa saa za Kitanzania. Kwa hiyo kwa upande wa kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Kaizer Chiefs, huyu ni mmoja wa makocha ambao wanafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Gavin Hunt kwa upande wao wamesema mchezo wa Simba watauchukulia ni mchezo mgumu. Kwa hiyo Simba kwa sasa wanatayarishwa na wanaambiwa kwamba wajipange, wanakwenda kukutana na timu kubwa, kocha tayari ameshasema. Lakini kikosi cha Simba kina morali na Simba wanakuambia watamfunga yoyote atakayepita mbele. Kwa hiyo tusubirie mechi hiyo ya mafahali wawili Simba na Kaizer Chiefs siku ya Jumamosi.
Dondosha maoni yako kutokana na vile Simba inavyocheza na Kaizer Chief. Tumeweza kusikia matokeo yao. Je, Simba ataweza kufurukuta katika nchi ya South Africa? Rekodi za kocha wa kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa zinatisha, kwa sababu Simba ndiyo timu ambayo iliweza kufungwa magoli machache katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Bila kusahau Simba wanashiriki hatua ya robo fainali katika msimu wao wa tatu katika ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Kaizer Chief wao ni mara yao ya kwanza kushiriki hatua ya robo fainali. Simba wameweza kucheza hatua ya makundi mara tatu, Kaizer Chief wamecheza mara moja. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wana uzoefu mkubwa, na ukiangalia Simba wameweza kuanzia mechi yao ya kwanza ugenini, basi wanahitaji kupata matokeo mazuri ili waje kumaliza shughuli katika dimba la Mkapa. Na tunakumegea tu faida moja hapo Simba ambao wanaipata katika mchezo huu ni kwamba mchezo huo utachezeka bila mashabiki kule South Africa. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaiongelea vipi Simba Sports Club kuelekea katika mchezo huu? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.